Fresh.
Energy ipo ya kutosha,
Energy ipo sasa, energy itaenda wapi? Ipo.
kwa sababu umetimiza jambo lako, umekosa bahati, au inabidi tu nguvu iwepo, kwa sababu maisha inabidi yaendelee.
Sisi Young Africans tulifanya kila jitihada za kuiona timu yetu inaenda robo finali. Zimekwama sasa. Unapojikwaa ukiendelea kusalia chini unazidi kuporomoka. Sisi tumenyanyuka, tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Sasa hizi focus tumeleta kwenye ligi kuu na kwenye FA, sehemu ambapo tunajidai, sehemu ambapo muda wowote sisi tukitaka kufanya ya kwetu tunafanya.
Nafanya.
Kwa mfano sasa hizi watu walikuwa wananiuliza vipi kuhusu mechi ya jana imeisha, sasa itakuwa vipi? Nikawaambiaje, Young Africans kwenda robo finali, alafu mwembe wetu wa nyumbani tusipoutikisa tukala maembe, bado shughuli haipo. Kwa hiyo sisi tunawaambia robo finali yetu itakuwepo Guantanamo Bay pale siku ya tarehe 1.
Mshaseti ajenda.
Yani sisi kwenda robo finali kwetu hata sio big story, kwa sababu sisi tumeaim kimataifa siku moja Young Africans ishinde ubingwa wa Afrika.
Hawa ndo Yanga. Hawa ndo Yanga.
Sasa sisi, that's why mimi nakasirika mkianza kutufananisha.
Kwa hiyo saizi mpo kwenye nini?
Ndo tunafanya gradual changes, Kasuga.
Kwa hiyo mnajifunza.
Young Africans ya miaka 4 nyuma ni tofauti na Young Africans ya miaka hii ya hivi karibuni. Young Africans miaka 4 nyuma tulikuwa kwenye rank za CAF tuko namba 85. As we speak tuko kwenye 10 bora ya CAF. That's gradual changes. Hatujaporomoka sisi. Graph yetu inaonyesha from the lowest to the highest. Kwa hiyo sisi tunajua namna ya kwenda mpaka kupata ubingwa wa Afrika. Wala Young Africans robo finali.
Kitakwimu.
Nimeona watu wengi mnafananisha kwamba Simba kufika robo finali, Young Africans tumefeli. Sisi Young Africans hata kama tutafika robo finali zaidi ya mara 20, kama hatutafikisha hiyo ndoto yetu ya kwenda kushinda siku moja ubingwa wa Afrika, bado kwetu is totally a nightmare. Yaani nightmare kabisa.
Lakini kuendea ubingwa Kevos unakuwa una stage kwamba bwana, nilikuwa natoka mtoano naenda shirikisho. This time nimeenda makundi, nimefanikiwa kuvuka makundi, nimecheza robo. Kuna stage utafika utacheza, malengo yatakuwa nusu. Kama Simba. Simba saizi malengo yake nusu, anaitaka nusu, anaitaka nusu, baadaye finali, finali, finali inaweza kutaka ubingwa. Kwa hiyo kwenye nyie kwenye kuprogress watu wanaona kama mmestuck msimu wa pili mfululizo with the same numbers.
Progress yetu sisi Kasuga haija stuck. Wewe ndio unataka kuaminisha kwa kupitia, yani failure ya Yanga kwenye sehemu fulani haiwezi kawa inaproviwa na timu nyingine kama Simba. Sisi tujafeli.
Sijazungumza hizo. Mimi nimezungumzia kwenye takwimu.
I give you example. I give you example.
Msimu wa pili mfululizo mmeishia kwenye stage ile ile with the same number.
Ndio nakupa sasa example. I give you example, Kasuga. Miaka miwili tuna struggle kuingia katika hatua ya makundi kwenye mashindano ya CAF. Tumetolewa na, ilikuwa ni Rivers, eh? Tumetolewa na Rivers, tukaja tukatolewa na Al Hilal Omdurman kama mnakumbuka.
Rivers. Yes, nakumbuka.
Tulikaa miaka miwili kuitafuta group stage ya CAF.
Ndio.
Mwaka uliofuatia tukaenda hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Tukajikuta tumefika mpaka finali. Ile finali tulifika kwa kufluke.
Yes.
Sioni mipango ya hizi timu za Tanzania haikuwa kwenye target.
Haikuwa kwenye target.
Haya, tukaja tukaingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Tukajikuta tunacheza robo finali na Mamelodi, wakatudhulumu goli, shughuli yetu ikawa imeishia pale, tukaenda kwenye penalty tukatolewa. Sasa tumerudi tena kwenye group stage. Kwa mara ya kwanza tukaanguka dhidi ya MC Alger, tukashindwa kwenda robo finali mchezo wa mwisho wa nyumbani.
Ndio.
Tukakosa goli moja, tukawa tumeishia kwenye makundi. Msimu huu mechi zetu tumeshinda, lakini ilikuwa ikitokea mechi nyingine ambayo haikutanishi Young Africans, kama matokeo yangekuwa upande wa Al Ahly, Young Africans tungekuwa sasa hizi tuko robo finali. Ila unfortunately tumeshindwa kwenda. Hiyo gradual changes mimi naiona. Wewe unaweza ukawa uioni kwa sababu umeshaifananisha Yanga na timu nyingine.
Kwenye ukusanyaji wa alama akiwezi kutumia kama kipimo.
Kinatumika kama kipimo.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwenye ukusanyaji wa alama hamjapiga hatua.
Yeah, kwa sababu msimu jana ni 8, msimu huu ni 8. Lakini angalia mechi tulivyozicheza msimu jana na msimu huu. Wote ni mashahidi hapa. Wakati draw inapangwa, hata wewe Kasuga ulikuwa ni ngumu kutuaminisha kama Young Africans anaweza kumaliza hata nafasi ya tatu.
Ndo kundi la kifo.
Kila mtu alisema Yanga atakusanya alama 1, akizidi sana alama 2, alama 3. Kitu ambacho Yanga tumeweza kukimanage, tumefikisha mpaka alama 8 tukiwa tunasubiri mchezo wa timu nyingine kati ya timu nyingine uishe kwa matokeo fulani ili Yanga aende robo final. Kwa hiyo hapo lazima tu uipongeze Young Africans. Kuna kitu sisi tumeachieve. Alafu mimi nakasirika watu mnaoifananisha Young Africans na Simba. Sisi hatuwezi tukaitumia Simba kama kigezo cha sisi kuwaangalia wamefanikiwa kimataifa, kwa sababu walipofikia wao kimataifa bado sisi hata tukifikia kwetu itakuwa ni failure. Sisi Young Africans tunaenda mdogo mdogo. Alafu rekodi za Young Africans ya mzitaji, msimu wa kwanza Young Africans anaenda makundi mashindano ya CAF, amejikuta yuko finali, kitu ambacho Simba wamestruggle year after year. Msimu huu wa Yanga ni wa 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Young Africans ndio timu ina rekodi, tumecheza mara 3 mfululizo.
Kwa hiyo mna robo finali, mna shirikisho,
Ndio timu pekee kutoka Tanzania imecheza mara 3 mfululizo hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
hatua ya makundi.
barani Afrika. Kitu ambacho kijafanywa na timu yoyote.
Imetajwa hapa, imetajwa na Nsajigwa mapema.
Mnahitaji kwa kuifubaza. Yaani mnavyoiongelea kwamba Simba imeenda robo finali mara sijui 8, mkielezea hizo records za Young Africans, amuelezee as long as kama Simba hawajafika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bado wametai na Young Africans.
Ametaja. Si takwimu.
Tumeshacheza na sisi hiyo robo finali. Sasa umecheza mara ngapi? Ndio una gradual changes ninazoziongelea mimi. Kama Young Africans tulishacheza robo, kiu yetu sasa hizi kawa robo. Tumefeli kweli kweli kuishia makundi, lakini target yetu pia hata haikuwa robo, ilikuwa kwenda zaidi ya robo ambapo tumefikia. Kwa hiyo ukiona timu yako imecheza robo zaidi ya mara 8, ijaenda hatua inayofuatia, ujue timu yako ndio imekosa gradual changes. Young Africans tunajipanga na tutarudi imara, lakini hatuko tayari kufananishwa na mtu yote. Kasuga, jana nimeona mimi kwenye page yako, yaani kila nikitaka kukupigia simu kukutukana roho inakataa. Sema nitaonekana yani kwa nini wewe unaifananisha Young Africans?
Nilikuwa ba.
Kwa nini usifananishe Young Africans na Mamelodi?
Mimi nilifanisha na Simba wapi?
Umetaja vikosi nani group stage yako ya mwaka jana, ya mwaka huu, ina maana Yanga tu amehitaji kupunguza hatua ya mwaka. Kwa nini usielezee?
Sasa ile si fact. Ile si fact, tunaangalia progress.
Umefungua kipindi hapo umesema kwa nini inaonekana Young Africans ameshindwa kutai kama level alizofika Simba. Sisi hatuwaangalii Simba, Kasuga.
Yaani Kevo, katika mazingira ya kawaida mwaka robo ililetwa na nani?
Mwaka robo. Sisi ndo tuliwaambia kwa sababu huwezi ukacheza robo mara 8 mfululizo.
Kwa nini mliitwa mwaka robo? Kwa nini mliita mwaka robo?
Miaka 8, 8 years consecutive robo robo.
Ndio maana.
Haujifunzi, umestaki.
Sawa, ndio maana tunasemaje hata Yanga kumuona yuko pale. Ndio maana kuna muda tunafanya comparison kwamba msimu huu kaishia hapa, si ndio?
Sasa miaka miwili haitoshi.
Na msimu uliopita pia aliishia hapa. Kwa hiyo kwenye takwimu na kukumbusha watu tu, kwa sababu unajua football unavyoipeleka takwimu ina engo nyingi. Si ndio? Yanga ndio timu pekee kucheza makundi mara tatu mfululizo. Hii takwimu tumeimba sana kama mna kumbukumbu nzuri.
Mfululizo.
Kama mna kumbukumbu nzuri, si ndio? Lakini takwimu nyingine ambayo ilikuwa inapelekwa na hata mimi jana pia nilikumbusha watu, na baada ya kumwambia mtu, nilikuwa namwambia kuhusu mahitaji ya Yanga. Watu walikuwa hawaelewi hitaji la mechi ya Farabati na Yanga vinahusikaje. Sasa baadaye kuja kuona magoli mawili akasema haiwezekani, Yanga kafungaje goli mbili? Yaani mtu anashtuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna standard ya Yanga. Kwa hiyo unakuta takwimu kama ile sikuipost kwa sababu ya labda ya hate, lakini kuna watu ambao walikuwa jana. Nitakupa mfano mmoja. Jana mechi ya Yanga imeisha ile. Kuna sehemu moja baada ya mechi nilitoka, nilikuwa maeneo ya Masaki haya. Sawa bwana, IST pale ukipanda kwa juu hivi kidogo. Kuna watu wakawa wamekaa sehemu wanakula, mimi nikawa napita pembeni. Kuna mtu anasema mbona Yanga kashinda tatu, kwa nini hajafuzu? Kundi kama watu 7 6 hivi wamekaa. Yaani kuna mtu anahoji pale. Yanga kashinda tatu, kwa nini hajaenda?
Licha ya tofauti ya alama moja.
Mimi nikasema hayanihusu. Nikapita. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna muda tunawawekea zile takwimu ili waone hata kwenye upana wa uelewa, lakini sio kwa sababu ya chuki. Lakini caption ndio inaweza ikapresent chuki au inakuwaje.
Nye mnanishangaza kwa kweli. Yaani Young Africans kumaliza watatu kwenye kundi lile inakuwa discussion ya nchi kuliko mtu ambaye amemaliza wa mwisho kwenye kundi la namna ile.
Standard ambayo mmeiweka Kevo, yani Kevo leo hii kuona mtu ana demand kitu kikubwa kutoka kwa Yanga sio bahati mbaya.
Standard ipi? Sisi engineer alishasema
Kwa nini Simba watu hawana habari nao msimu huu? Kwa nini Simba watu hawana habari nao?
wameshindwa kufikia malengo.
Kwa nini?
Wameshindwa kufikia malengo.
Shughuli yao inaonekana, yani huwezi kutegemea kitu kutoka kwao saa hizi.
Kwa hiyo mlikuwa mnategemea kitu kwa Young Africans. Mlikuwa mnategemea kitu kwa Yanga.
Kwa msingi wa
Kwa hiyo mmekikosa, mnaanza kuelezea tena makasiriko yenu. Sisi timu yetu, rais wa Yanga tumesurrender rights zetu zote za klabu yetu, tumempa rais wa Yanga.
Si mna standard?
Yeye mwenyewe kwa kinywa chake zaidi ya mara moja kwenye interview mbili tofauti. Malengo ya klabu ya Yanga ni kufika ale change target.
Aliye change target katikati ya msimu nani?
Sasa kuchange kunaweza kukatokea.
Katikati ya msimu.
Hata wewe Kasugu unaweza ukaja kwenye kipindi ukasema leo nafanya kipindi na Wakanda, akaja Bogasti hapa, akaja Nsajigwa. Kwa hiyo ulikuja kujipanga kufanya na Wakanda. Na Wakanda umemkuta studio na umefanya naye, lakini umepata exceptional ya watu wengine wawili. Sisi malengo yetu yalikuwa ni makundi.
Zile alama 4 za mwanzo ziliwafanya mkachangamka.
Exposure. Ni exposure. Yaani mimi sitaki
ingefuzu saizi ingekuwa full.
ingekuwa fluke kwa sababu malengo ya klabu ni hatua. Msimu unaokuja tutawaambia ni robo finali kwa sababu tushazoea makundi.
Wewe unaamini kocha Pedro alipewa target gani?
Kocha Pedro alipewa target ya timu ifike hatua ya makundi ambapo aliikuta tayari timu imefika. Kwa hiyo alikuwa hana deni.
Unakumbuka kocha kwenye mechi na Al Ahly kwenye press conference before game walizungumza wanataka malengo ni nini?
Tena mechi ya kwanza sio ya pili.
Ilikuwa mechi ya kwanza ya Misri. Kocha alisema Yanga ni timu kubwa, ndio maana ipo inacheza kwenye hizi. Malengo yetu ni kucheza robo kwa sababu we are the best, we are among the best.
Hata anapoondoka hapa anaenda mechi ya Ahli ya ugenini.
Kwa hiyo inawezekana malengo yalibadilika katikati. Of course the primary target ilikuwa ni makundi, lakini baadaye msimu ulivyokuwa unaenda Jambo likabadilikia angani. Swali langu kwako Wakanda, Yanga alikuwa kundi gumu.
Yanga alikuwa kwenye kundi ambalo kutoka kwake hainishangazi wala haishtui. Upo kwenye kundi una FAR Rabat, upo kwenye kundi una Ahli. Ni kundi ambalo halikuruhusu wewe kuchukua alama 4 kiwepesi ama alama 6 kiwepesi kutoka kwa hawa watu wawili.
Yeah.
Lakini leo hii FAR Rabat kuchukua alama 4 kwa Yanga si story, Al Ahly angechukua hata alama 6 kwa Yanga isingekuwa story. Kwa hiyo ugumu wa kundi alilokuwepo Yanga ndio umefanya yeye kukusanya alama zake 8. Na hata ukiangalia Yanga hizi alama 8 kakusanya vipi?
Yeah.
Alama 4 kachukua kwa mtu ambaye anamudu. Yaani JSK ni timu ambayo Yanga anaimudu kwa sababu kirenki Yanga yuko juu yao, lakini kwa hivi sasa unaweza ukaweka yes current performance Yanga yuko juu ya JSKA.
Yes, Current performance.
Sasa unakuja kumpaimanisha na FAR Rabat. Kuna kitu nilikiongea hapa mechi Yanga anacheza na FAR Rabat siku ya kwanza kwamba sasa hivi Afrika tunapozigusa timu zenye form nzuri, ukiacha Wydad, ukiacha Ahly, FAR Rabat yuko pale na Pyramid labda anaweza kana ingia kwenye hilo kundi. Kwa Yanga alikwenda kukutana na timu ambayo ilikuwa iko vizuri in terms of form, lakini ukiachana tu na form yao, lakini pia hata in terms of quality Yanga walikuwa na timu ambayo ina ubora mkubwa, na ndio maana kwa kisi hiki ninachokizungumza, katazame mbinu ambazo mwalimu wa Yanga aliingia nazo kucheza dhidi ya hawa watu. Game ya FAR Rabat home and away, Yanga alikuwa na nidhamu kubwa sana ya kiulinzi. Game ya Yanga home and away na Ahly, Yanga alikuwa na nidhamu kubwa zaidi za kiulinzi, kwa sababu mwalimu pia alitambua kwamba yupo kwenye kundi ambalo madaraja ya watu wanaoshindana nayo hayamruhusu yeye kwenda kwenye hizi mechi halafu akawa mtawala wa mchezo. Ni lazima awape heshima hawa watu wawili. Either umepata goli moja, linda hilo goli moja. Either umefanikiwa kupata magoli zaidi fresh, lakini ikitokea umepata matokeo mazuri kwenye mchezo, kikumbatie hicho ulichonacho kwa kuweka nidhamu kubwa zaidi kwenye eneo lako la kiulinzi. Kwa hiyo hichi ninachokizungumza hapa kinaendana kabisa na vitu ambavyo Yanga wao wenyewe wamevifanya kwenye mechi ambazo wameenda kuzicheza. Leo Yanga anamaliza kundi ana alama 8. Katika 8 alichukua 3 kwa FAR Rabat, kachukua 1 kwa Ahly, kachukua alama 4 kwa JSK Kabylie. Ni wastani mzuri sana wa alama ambazo Young Africans amezikusanya. Unaweza ukasema Yanga alitakiwa kushinda home and away, ama alitakiwa kushinda mechi zake zote 3 za nyumbani, lakini kwenye 3 za nyumbani amefanikiwa kushinda 2. Moja ambayo imemfanya akwame ni mechi ya Al Ahly. Yanga ametolewa kwenye kundi ambalo yupo Ahly na FAR Rabat, kitu ambacho hata ukiwafanyia tathmini wao wenyewe hawatakiwi kujionea aibu kwa sababu wametolewa kwenye kundi ambalo lilikuwa ni gumu. Mfano, mimi naamini Yanga angekuwa hayupo kwenye hili kundi, angekuwa kwenye kundi lingine, angeweza kuchallenge na kwenda hatua inayofuata, lakini kwa sababu yupo
Inayofuata.
Kwa mfano kundi la Simba lile.
kwenye kundi lenye jani. Yes, mfano mzuri Yanga kwenye kundi la Simba, tungekuwa sasa hivi tunazungumza kitu kingine, because wale wote walio kwenye lile kundi ukija kuwapimanisha kwa performance ya hivi sasa, Yanga ana advantage kubwa sana.
Of course, yeah.
Esperance pale angebaki giant kutokana na daraja alilopo, lakini in terms of current performance Yanga ana performance nzuri kuzidi hao wote. Kwa hiyo alikuwa kwenye kundi ambalo kutoka kwake hakutakiwi kuwe ni debate, kwa sababu ametoka kwenye kundi gumu, na hii ndio ilikuwa tathmini yangu ya kwanza kabisa ya kwa nini nilisema hamna timu ya Tanzania itaqualify, kwa sababu niliwafanyia tathmini Yanga nikaona yupo kwenye kundi ambalo ana watu wawili ambao wamemzidi kila kitu.